Akifungua mkutano mkuu wa UWT ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa jumuiya ya UWT mkoa wa Kusini Unguja, Shemsa Abdallah Ali amesema kundi halipaswi kuwa nyuma kwa vile wana uwezo wa kusaidia maendeleo ya taifa. Amefahamisha kuwa hatua hiyo itasaidia kujenga uthubutu kwa wanawake kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama na maeneo mengine muhimu.
Tuhakikishe siku ikifika wale wote wenye sifa la kwenda kujiandikisha wajitokeze na tuwatoe kwa makusudi katika maeneo, kwa sababu sisi wanawake tunajua katika maeneo yetu tunajuana kwa hesabu. Kuna watoto ambao washatimia na sifa nazo, lazima tuhakikishe tukajiandikishe katika daftari letu la wapiga kura.
Wakisoma risala ya jumuiya yao, wamesema wanakabiliwa na changamoto ya ulipwaji wa ada kwa baadhi ya wanachama pamoja na uhaba wa vitendea kazi.
Pia tunakabiliwa na ukosefu wa meza, viti na makabati kwa ajili ya kuhifadhi vifaa vya kutunza makumbukumbu zetu za kazi.
Nao wajumbe hao wameihakikishia jumuiya hiyo kuwa hawatasita kutoa ushirikiano kwa chama na jumuiya pamoja na kuomba kutatuliwa baadhi ya masuala yanayowakabili wanawake ikiwemo huduma bora za uzazi.
Kwa hiyo naomba wakati ukifika tuwe makini sana kuitetea nchi hii na kukitetea chama hichi.
Kwa hiyo tukamatane sote kwa ujumla, kina mama wa mkoa huu wa Kusini, tukae kwa pamoja, tupendane. Majungu mkoa wa Kusini mwiko.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.